Nini watu wengi wanashindwa kumshuhudia Yesu huko mtaani? Kwa sababu kushuhudia habari za Mungu ni jambo rahisi tu, maana it's all about telling them kwa habari ya Mungu, kuwaonyesha na kuwaambia. Basi tunakwama kwa sababu sisi wenyewe hata hatujishuhudiaji wenyewe. Sisi wenyewe tunapata shida kujishuhudia mema ya Mungu. Tunalia asubuhi mpaka jioni tukitangaza ukubwa wa matatizo tulionayo. Tunasahau kutangaza wema na fadhili za Bwana ambazo ni za ajabu. Leo Mungu amenipa ujumbe huu. Jifunza kujitangazia. Kabla hujawaza kuzitangaza fadhili za Bwana kwa walio nje, wewe ndio namba moja. Pokea hizo sifa na baraka za Mungu kwenye maisha yako, zinene, zinene juu yako, jitamkie mwenyewe. Kuna wakati unaweza kujiwekea mikono, sema mimi ni mbarikiwa wa Bwana. Ukipiga hesabu unaona maisha ni kama hayaendi, lakini mimi ni mbarikiwa wa Bwana. Maisha ninayoishi leo ni swala la muda tu. Hivyo ndivyo watu wa Mungu wanavyoshinda. Anasema fadhili za Bwana. Hebu soma Zaburi ya 23 mstari ule wa 6, anasemaje? Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.